Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na dunia nzima. Dr. Chikalamoto ni bingwa anayewaletea elimu mbalimbali katika TV yetu, nawaletea tiba mbalimbali katika TV yetu. Kikubwa tu ni wewe ni kusubscribe chaneli yetu ili uweze ukapata hizi tiba na hizi elimu. Leo napenda tupeane, kuna elimu nataka tueleweshane na tuelezane. Na hii elimu utakapokutana na changamoto kama hizi ujue kwamba Dr. Chikalamoto alishanielekeza, alishanieleza ni kitu gani ambacho nikifanye ili niweze nikaepukana na hizi changamoto. Kwanza nataka niwape siri kubwa ya mafanikio katika maisha yako. Siri kubwa ya mafanikio katika maisha yako, kabla hata hujafikiria kumuona Dr. Chikalamoto, hujafikiria kumuona mshauri wako yoyote, sijui shehe wako, sijui mchungaji wako, sijui askofu wako, kwanza inatakiwa wewe ujiamini. Siri kubwa ya mafanikio ni kujiamini. Unajua kuna watu wengi wanashindwa kujiamini, wanashindwa kujiamini na kile kitu wanachokifanya, wanashindwa kujiamini na vipawa vyao walivyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakuja unakuta mtu ili aweze akafanya jambo ni lazima ashirikishe halmashauri ya akili ya mtu. Sasa sisi binadamu tumeumbwa kwa nyama, tumeumbwa kwa udongo. Huelewi huyo mtu atakushauri mpaka lini, kwa sababu wewe unataka mtu akushauri kuanzia kwenye moja mpaka kwenye mwisho wa mafanikio yako, yani kwenye kilele cha mafanikio yako. Kwa sababu ukiwa na mtu ambaye unataka akutoka ukiwa una kidogo mpaka kikubwa anakushauri, jua huyo mtu atakuja kuingiza roho ya husda kwenye maisha yako. Jua huyo mtu ndo atakayekuja kuwa mchawi katika maisha yako, kwa sababu ataona kwamba kupata kwako wewe ni kwa sababu ya nguvu zake, ni kwa sababu ya elimu yake, ni kwa sababu ya ushauri wake. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kabla hujaweka nyama, hujaweza kujilizisha, kuongeza elimu, hatukatai kupata ushauri na si dhambi kutafuta ushauri, lakini si kila ushauri au si kila jambo unalotaka ulifanye lazima umshirikishe mtu. Wewe unachotakiwa kumshirikisha ni Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa sababu unasema hivi ni kwa nini? Unakuta watu wanaamini kwamba mawazo ya mtu fulani ndiyo mawazo halisia. Hapana. Kuna kitu kiko katika maisha yako, kuna kitu kiko katika mwili wako, na kuna kitu kiko katika nafsi yako. Wewe kitu kinachotakiwa cha maana ni kuweza kuamini kile kwanza ulichokuwa nacho. Jiamini. Siri ya kwanza ni kujiamini. Siri ya pili ni kutokuogopa kusemwa vibaya. Kuna watu wanataka waseme vizuri muda wote, kwa sababu sisi binadamu tulivyoumbwa, hata unifanyie mema yapi, mimi nitakutoa kasoro tu, mimi nitakusemea ubaya tu, nitakuendea kwa waganga tu, nitakuendea kwa wachawi tu, nitakupeleka majungu tu kwa watu, ili kuharibu CV yako na ili kuharibu mafanikio yako, watu wakuchukulie mbaya. Kwa hiyo utakapokuwa unajiamini na utakapokuwa hauogopi, haijalishi nani kasema nini, haijalishi umesemwa vipi. Kuna watu wanajua, huyu mali zake za Freemason, huyu mali zake anazitoa kwa waganga. Sasa kwani kuna ubaya? Mali zako ukizitoa kwa waganga kuna ubaya? Si mradi tu wewe huui mtu. Wewe unamuonea mtu, mtu atakuonea wivu, wewe tayari una mafanikio. Hayo mafanikio uliyokuwa nayo unaweza ukatolea sadaka kwa Mwenyezi Mungu, unaweza ukatoa sadaka kwa watoto yatima, unaweza ukatoa sadaka kwa wajane. Huyo mtu anayekusema ana nini? Kwamba umepata mali kwa waganga. Anashinda kila siku kupiga magoti asiyofanya kazi. Utapiga magoti kila siku kumuomba Mwenyezi Mungu wakati wewe mwenyewe hukimbii, hujishughulishi, usifanye kazi. Sana sana ni kukusema wewe ambaye una mafanikio kwamba huyo ni Freemason. Watu ni wepesi siku hizi, kauli imeshakuwa ni Freemason. Sasa wewe, kwa ina maana wewe unapenda kuishi maisha mabaya.
Wewe unapenda kuishi maisha ambayo hayapendezi. Wewe mali kama inatoka kwa majini, njoo Dr. Chikalamoto atakupatia. Kama mali inatoka kwa Freemason, mwambie sijui mali inatoka, ili mradi tu usiishi maisha ya ukiwa, usiishi maisha ya ziki. Ili mradi tu usitoe roho ya mtu, usichinje mtu, usiue mtu kwa ajili ya kupata mali. Kwa sababu kuna watu yuko radhi auwe mtu, yuko radhi atoe roho ya mtu ili mradi apate mali ambayo hawezi kuishi nayo miaka 30, miaka 40, miaka 100, miaka 200. Hapana. Mali ipatikane kwa njia yoyote iliyokuwa halali, iwe Freemason, iwe majini. Wewe njoo, nataka nikupe siri. Usiogope kusemwa na watu, usiogope kunenewa mabaya kwamba fulani anapata mali kwa waganga, anapata mali kwa, utaishi maisha ya vitu vizuri utaviona kwa wenzako. Kwani wale wanaotembea na magari mazuri wanayapata wapi? Ni wao wana elimu gani? Wao wana nini? Na wewe pia una utajiri. Kwa hiyo amini kile unachokiamini ili uweze ukafikia kwenye mafanikio. Na kama unataka kufika kwenye mafanikio, hebu nione mimi Dr. Chikalamoto. Nitakueleza njia, nitakuelekeza, kwa sababu kila mtu amepewa karama yake. Mimi nimepewa karama yangu na wewe umepewa karama yako. Kwa ndio maana mimi unaniona kwenye YouTube hapa najinafasi. Siogopi mtu. Najinafasi. Naamini ninachokifanya. Kwa hiyo piga kwa namba ya 0784 9940 48 unione nikupe siri ya mafanikio. Usiogope mtu yoyote. Na endelea kusubscribe chaneli yetu hii, utapata uhondo na utamu na utapata mafanikio. Endelea kunifuatilia mimi Dr. Chikalamoto. Asante sana kwa kunisikiliza na asanteni sana.